Na sasa hivi wameanza hata maneno kiukweli yameanza kupungua. Yamepungua sana tofauti na mwanzo ulikuwa.
Usilete maneno yako hapa.
Mwanzo unaweza kupost kitu alafu mtu anakuja na comment unaita ufanye. Huyu toka kwanza kutoa teaser ya ofisi, nikisoma comment imepungua. Mimi toka sasa bwana hao kumbe wanaishi.
Kwamba kweli
Na comment yako ilikuwa na nguvu sana, hujajua tu tajiri yako. Uliwaambia watu tunacheka.
mwanzo unaonekana mwema. Ukianza kitu chochote mwanzo unaonekana mwema. Mpaka kishafanikiwa ndio watu wanaelewa maana.
Sasa hivi ndo amerudi. Na sasa tajiri unaona machawa walivyokuwa wengi.
Au umeongezeka chawa ni wengi sana kiongozi.
Sasa kila mtu
Naomba usiongeze chawa kiongozi. Natosha, huyu mbwa aishie huko huko.
Wewe tulia.
Wewe utanifanya.
Tulia, ni wote ni fani.
Wote kwani utanifanya? Kwani wewe utanifanya?
Wote yani kwa mimi nimeanza naye kabla hujakuja.
Wewe lini hiyo? Wewe toka.
Mimi ndo nilishawishi uje huyo.
Huyu ni tamaa, unamjua. Tamaa. Wewe!
Hapana, sina tamaa. Na mwenyewe aliniambia riski, fuata riski. Kauli yake moja.
Ni mtu wa tamaa.
Unakumbuka aliniambia? No, aliniambia mwenyewe.
Ni mtu wa tamaa.
Upo kwenye sehemu, fanya maamuzi. Unakumbuka aliniambia?
Usimbebeze mzigo, sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Unaambia jina.
Na video bana.
Bwana.
Bige, basi sawa.
Nakuja baadaye.
Sawa.
Tuko tunakesha.